Thanks to mkoloni Warden hapa.
Bana.
See ya. Tutakam next time tuwapatie before kesho kwanza kuna game.
Yeah, even today.
Leo by the way pia kuna game.
Na game prediction pia tunaweza fanya prediction ya leo.
So guys, acheni tufanye hata kwanza hata tufanye tu sahi. Hata kwanza tufanye post match analysis ya Man City jana.
Yeah.
So these guys wanasema ati Man City walieka team B.
Yeah.
Wanajitetea. Uliona lineup ya Man City? Uliona lineup ya Man City?
Yeah.
So wewe unasema
Alliance ni academy, first of all 17 years old kid. Ana hadi ID. Unaona?
Tukiongelelea watoto wa ID, usitaje.
Wanaishi kwao.
Aya, okay. Man City won 2-0 yesterday. So guys, if you don't know, Man City walishinda 2-0 jana na wameshaingiza mguu moja hivi kwa finali ya Carabao Cup. So wakienda Etihad wapige Newcastle tena hata 1-0 ama hata watoke 1-1.
Hata 0-0.
Basically wame go through jo game hiyo next. Maybe waende wapige huko kwa 3-0 or something, but guys, hiyo si game ndogo. If Man City washafika finali means leo game yetu na Chelsea it just got a bit ngumu ngumu. Juu so tukitoka hapa tunaingia UEFA, si ndio? This is our second away game, si ndio?
Yeah, yes, ndio.
So sijui lineup za leo una predict aje? How do you see today?
Naona leo hiyo game Arsenal ita win, lakini inaweza win 3-1.
For me, I see the draw. Both team will draw.
Huyu ni hater.
No, that's the truth.
So expect it. Usitaki ukuwe bias, sitaki useme ati nini ama nini. Wewe unaona draw.
When was the last time Arsenal won at Stamford Bridge?
I think the last time tulishinda Stamford Bridge, tulipiga mtu 1-0, si ndio?
When was it?
Ama ilikuwa 4-2. I think it was that 4-2 in 2022 or 2023. Hizo zingine zote ni draw.
Yeah, so the best result Arsenal can achieve at Stamford Bridge is a draw.
So either a win or a draw, but mostly ni tupata draw.
Yeah, mostly it's a draw.
So Chelsea hutukazia, but tutaenda tu venye tutaenda.
So the day, yeah,
And I'm really hoping hapa guys, Mikel, I really hoping hapa hivi lineup. I know kutakuwa na rotation basically. So hiyo ni must. So my predicted lineup, mimi nikikupatia predicted lineup yangu venye Mikel Arteta anaweza go leo, I think possible changes inaweza come kwa keeper ama anze na Raya. It will be either Raya ama Kepa. Juu ni Carabao. So Kepa alicheza last game ya FA. So I think Raya ataanza.
Yeah, last
Acha niseme Raya ataanza juu by the way on the weekend huko hivyo kuna game kubwa. Tuko na Nottingham.
not him. Yeah,
Tuko na Nottingham away. So hiyo si game rahisi. So I think ataanza na Raya. Hapa kwa right back I don't think Timber ataanza guys. Unaona ni kama Ben White ataanza. And considering tumesikia news za kina Ricardo Calafiori hawatakuwa and Hincapie pia hatakuwa.
yeah, yeah, Ricardo will be out, Calafiori too.
So
So this is a big opportunity to Chelsea.
Chelsea will have a very good squad, strong squad, but
So yeah, but they doesn't have Caicedo, Palmer.
Lakini kumbuka pia wanakosa Caicedo, so wewe jua mid yao bado inaweza kuwa weak.
Palmer.
Hawana Palmer.
So this is a must win kwetu. Mi naona hii ni must win juu basically ukiangalia defense yetu Hincapie na Calafiori, that hiyo ni blank, but Lewis-Skelly ako hapo, Saliba, Gabriel na Timber, Ben White, we have the defense to tackle them. Mid depth tuko nayo, so hata akianza na Eze, akianza na Odegaard na Rice na Zubi, it's okay. Hapo mbele I think I prefer Martinelli aanze over Trossard. Madueke aanze kweli. Madueke should start. Alafu aanze na Kai Havertz. I think ama asianze na Havertz, aanze na Victor. Akianza na Victor, Havertz akuja amalizie. So my overall squad naona Raya, Ben White, Saliba, Gabriel, Lewis-Skelly, Zubimendi, Rice.
That's our first 11, bro.
Hiyo ni predicted. Yeah, hiyo ndo na predict, hiyo. Na predict hiyo game si rahisi na ni away. So I'm thinking Arteta anaweza enda na strong squad yake, lakini
But Chelsea will have to play their team B.
Chelsea italingana. But guys, I think kwa mid tunaweza hata anza na Norgaard. Tunaweza anza na Norgaard na Eze na Merino. Lakini najua Zubi ataanza, Merino ataanza na Ode.
So hapo mbele I need Madueke,
Mi sioni labda Merino ataanza hii game.
Merino.
Kuna uwezekano acheze Odegaard, Zubi, Rice.
Hii kitu si rahisi kupredict, hata lineup si rahisi. So mi acha nipeane tu score prediction yangu mapema mapema.
Yeah.
I think tunaweza enda huko to get either a 1-0 ama tushinde 1-1.
Yeah, hivyo yeah, kila mtu apeane score. Yeah.
Tushinde 1.
What about Tommy?
Mi nasema 2-1 ama draw.
Not ama, like just say your
2-1 draw.
What do you think
school. Like
2-1 2-1.
will happen? We will win 2-1.
You,
Arsenal win 2-1.
So I am going 1-0 Arsenal.
I see a draw at a bridge.
So we out, guys. Red apples.
Yeah.